Together we can, together we can.
Alama ya kiyama ni kuondoshwa elimu na kudhihirika ujinga na kunywa pombe na kudhihirika uzinifu na kuwa wanaume ni wachache. Naomba mnisikie vizuri. Kutokea zama za masahaba wanaume aslan walikuwa ni wachache kwa sababu ilikuwa wanaenda jihad wanauawa. Lakini ukipima wanawake zama hizo uchache wingi wake na wanawake zama hizi wingi wake, bila shaka zama zetu wanawake ni wingi mara elfu na mamia kushinda zama. Pamoja na kuwa wanawake wingi wao zama hizo ni wachache ukilinganisha na sasa, lakini kuoa zama hizo ilikuwa ni rahisi. Na sasa hii wanawake ni wengi, lakini kuoa ni ngumu. Wengine wafikisha mpaka miaka 50 wanakuambia hata kuposwa haja, ni mitihani Allah amewapa na watesa. Na zama hizo ilikuwa fitna ni kidogo, wachaji Mungu ni wengi, lakini kuoa ilikuwa ni rahisi. Zama hizi fitna ni nyingi, wachaji Mungu ni kidogo, lakini kuoa imekuwa ni ngumu. Kwa nini uzinifu sikithiri? Uzinifu wakithiri. Mpaka leo vijana wamekuwa wanatumia formula ya kuoa ni kupeana mimba in advance. Unapeana mimba in advance kama vile mshahara unapokea kabla mwezi kumalizika na ujauzito unapeana kabla hujaozeshwa. Ukifanya hivyo tu unashangaa ndoa ya mkeka, usema mashaallah wale watu wako na imani, ndoa zao rahisi rahisi. Kumbe si rahisi rahisi, kuna kitu kinahitajika. Na hapa nitaongea jambo lingine, unisikie kwa makini kwa sababu mimi pia ni kijana, lazima tuongelee uhalisia wetu. Sasa hizi utapata mtu mashallah, boyfriend na girlfriend wamependana katika familia, unaambiwa bana, binti baba hataki yule mwanamume mbaya, usimuoe, tabia zake si nzuri. Na kweli tabia zake si nzuri, lakini mtoto anafikia kumwambia baba, mimi nitajiua msiponiozesha yule. Washangaa, mtoto wangu maskini ya Mungu amerogwa huyu, amefanyiwa madawa, waita mashehe kila aina, mpigie rukia, lakini ni ile ile, msimamo ni ule ule, kama uniozeshi yule mimi nafanyaje? Najiua. Shangaa kuna amempendaje hivi? Kumbe siri iliyoko, sisemi wote, siri iliyoko, penalti ilipigwa kabla firimbi ya refari. Sasa huyu binti wajua katika historia yake hajaolewa, akiolewa na mume mwingine aibu itakuja kwa familia. Sasa nanang'ana na huyu huyu ambao kwamba pia ameifanya second hand, anioe kwa wiki mbili ili aniwache, baadaye atakayekuja atajua niliolewa kwa njia ya halali kisha nikaacha. Ndio shangaa mtu apiga vitu fujo, nataka huyu mimi muozeshe, hata maliza naye mwezi utasikia ameacha. Siri ilikuwa ni nini? Sisemi ni wote, lakini pia hii ni formula inayotumika sasa hivi.
Together we can, kwa mayatima hufanya ihsan kuwasaidia kwa nyingi iman.